Huyu hapa ni Master Jay. Napiga naye story kuhusiana na mambo mbalimbali yanayomhusu yeye pamoja na jambo kubwa ambalo linaendelea mitandaoni kuhusu mama mtoto wake ambaye ni msanii wa Bongo Flava Shaa. Kuna mengi yamekuwa yakiendelea, kuna vingi Shaa ambavyo tumeona kuwa kiposti vimekuwa vikiacha maswali kwamba nini kinaendelea kati ya Master Jay na Shaa, kuna tatizo lolote ama ikoje? Huyu hapa Master anafunguka. Master, kwanza hongereni kwa msimu wa 13.
Asante sana.
Ni wa mabadiliko, mmeongeza majaji wengine ambao watakuwa ni guest ambao ni wasanii. Kwa nini mliwaona wasanii wa Bongo Flava wanaweza wakafaa kwenye kiti hichi?
Hii ni platform kama platform yote nyingine. Na hizi ni zana za social media, au sio? Content lazima ibadilike ili wanaotutazama au wanaotusikiliza waone kwamba it's not the same kila mwaka, au sio? Lakini bado tunajitahidi kutafuta vipaji, but we're just changing the format kidogo ili angalau isiwe the same. Unajua tena
Na kwa maana hiyo tumesikia mnaenda mikoani pia na mnaenda kama concert, yani kama event fulani hivi.
tunaenda mikoani na hawa ambao walikuwa stars, umeelewa? Nikisema all stars ni kwamba top 10, sana sana top 20, umeelewa? Kwa hiyo tunawapa nafasi hawa ambao walikuwa wameshafika top 10, top 20 ili waweze kujitangaza. Hawa ni watu ambao tayari wana uzoefu na platform kama hii, so walishapita na tayari wana nyimbo zao, tayari wana video zao. Kwa hiyo tunataka watumie platform kujitangaza zaidi, hata kama walibaniwa au walikuwa hawana hela ya kufanya promo, this is their chance kujipromote zaidi.
Ikitokea kama kuna mmoja wapo aliendelea na shughuli zake au tayari mmeshakusanya wote mmewapata, labda mwingine alisema ah, mimi nimekosa BSS na achana muziki naendelea na mambo mengine, mmewezaje kuwapata wote au mtawezaje kuwapata wote?
Tunauliza. Kuna wale ambao wameshaendelea na shughuli nyingine, lakini wale ambao bado wanadhana ya kuendelea na soko la mziki, tumewaambia kwamba this is a platform ambayo mnaweza mkaitumia kwa ajili ya kujiendeleza. Unajua ukiitumia vizuri kama Peter Msechu. Peter Msechu hajawahi kushinda BSS, lakini alivyo utafikiri alishawahi kushinda. Umeelewa? Kwa hiyo lazima personality yako na wewe mwenyewe ulivyokuwa mbishi, wewe unaweza kutumia platform kwa ajili ya kujiendeleza zaidi. So that's what we're trying to do, kwamba sikiliza, hamkushinda, lakini kama mtaweza kuitumia platform vizuri, sio kwamba sisi ndo eti tunakulisha. Wanakuwa na wazungu wanasema spoon feed you. Use the platform, umeelewa? Ili utoboe. Lakini kama huwezi kuitumia vizuri, that's your own business.
Okay, nice. Kwa kumalizia, samahani kwa kukuuliza hili ila tumepata nafasi ya kukuhoji, tungependa kusikia ni binafsi kidogo. Tumekuwa hivi karibuni tukiona tofauti kwenye posti alizokuwa akiposti mama mtoto wako Shaa. Sasa watu wakawa na tafsiri zao nao binafsi. Kwako wewe tusikie kuna lolote ambalo haliko sawa na vipi kuhusiana na ishu za kimalezi hata wewe na mtoto wenu?
Sidhani kama tungekuwa tuko sawa, tungekuwa tunazungumzia mkojo wa pili sasa hivi. Yeah, nimemaliza.
Okay.
Mkojo wa pili.
Unamaanisha?
Brother kaelewa, ndio maana akacheka.
Okay.
Kwa hiyo we mfuate pembeni, atakutafsiria vizuri.
Kuhusu kuna kwa mambo ya mtoto wa pili sasa, si ndio?
Mimi nimesema tu mkojo wa pili, sijasema mtoto.
Mnaishi pamoja kama ambavyo inafahamika.
Nyumba moja, chumba kimoja, shuka moja.
Kwa ya mitandaoni wanaoyaona yasiyo na tafsiri nyingine yoyote.
Haya ya kawaida tu. Kila mtu hata wewe na shemegi yangu mnakwaruzana. Sema tofauti ni kwamba sisi tukikwaruzana yanafika mpaka kwenye social media. Lakini hata wazazi wangu mimi, wazazi wake yeye walikwaruzana, sema yalikuwa hayafiki kwenye social media. Sema sisi tukikwaruzana kidogo, kwa sababu ana access ya social media, anayafikisha huko au mimi nayafikisha huko. Lakini mwisho wa siku kumbuka haya ni mahusiano. Hatuachani.
Safi.
Una maintain vipi hiyo situation baada ya vitu kwenda kwenye mitandao ya kijamii na nini?
Ni vitu vya kawaida. Watu wanachukulia kama vile ni mara ya kwanza. Wazazi wetu ni kwamba tu vilikuwa havifiki kwenye social media, kwenye mitandao. Unaelewa? Sisi ni binadamu, we're not perfect. Sisi sio Mungu. Kukwaruzana ipo. Tofauti ni kwamba tu sasa hivi unaweza kukwaruzana na mwenzako, lakini kwa sababu ka Insta kako hapa, ka Insta story unaka posti, lakini mama yangu mwenyewe angekuwa na Insta story kipindi hicho na angekuwa hajafundwa, kwa sababu kufundwa nayo muhimu, angekuwa ameshaenda Insta story, ningejua mengi. Lakini mwisho wa siku siwezi kuachana naye, mimi niko naye through good times and bad times. Yule ni kama mke wangu, tuko pamoja.
Kufunga ndoa
Si utaalikwa wewe, si superstar bwana, acha hizo rafiki yangu, hata brother hapa.
Sawa, lakini ukimya wake kwenye mziki ni kwa sababu ya malezi ya kifamilia.
Hayo ni maamuzi yake.
Ila hujawahi kumkataza.
Watu wanaposema kwamba master umembania, hatumsikii. Unajua hii ni dharau sana kuongelea hivyo kuhusu mwanamke, kwani yeye hana fikra zake yeye mwenyewe? Kwani yule ni mtoto? Mtoto wangu mimi ambaye ni mdogo naweza nikaamua kwamba huyu hapa asifanye hichi, lakini jamii inavyosema kwamba wewe unamfanya Shaa Sarah Kaisi asifanye hivi, hiyo ni dharau kubwa sana. Kwani yule ni mtoto? Alafu kwamba mimi nimemkalia juu namfanya kama mimi ninavyotaka, hiyo ni dharau sana. Hayo ni maamuzi yake yeye. Ndio maana mimi nasemaga mkipata nafasi naomba mumhoji yeye, ataongelea hayo. Lakini yule sio mtoto. Yule sio mtoto. Sio wa kumkalia juu yule.
Ila hujawahi kumkataza kuhusu labda mkikorofishana usiende mtandaoni mmalize kwanza.
Sasa ningekuwa namkalia juu angefanya yale. Ana uhuru huo kwamba tukikwaruzana kidogo anapandisha. Lakini watu wasiseme kwamba eti hapana, hapana. Yule namheshimu sana, ni mzazi mwenzangu, ni mtu mzima mwenzangu, ni mpenzi wangu, ni rafiki yangu, ana maamuzi yake kama mtu mzima mwenzangu. Naomba mumuite yeye, ataongelea kuhusu ishu zake za mziki. Lakini yale mambo ya kusema kwamba mwanamke yuko chini yako, yeye anakusikiliza wewe, hiyo ni dharau kubwa sana. Watu wasifanye hivyo.
Sawa, mimi nikushukuru sana basi.
Asante sana bro.